Kutaka kuteremka daraja ni kuwa na migogoro mikubwa iliyokuwepo kwenye klabu ya Simba. Maana yake migogoro huwa haiendi kujenga, migogoro inaenda kufanyaje? Kubomoa. Simba tuko sawa sawa wakati huo, ndio klabu ya kwanza nakwambieni, na ushahidi ninao, iliyofanya usajili mzuri kuliko klabu nyingine yoyote wakati huo katika ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Golini tuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Moses Mkandawire, mnamkumbuka? Fullback mtu mmoja alikuwa mfupi kama mimi, kajazia vizuri, anaitwa Alapila Far Paulo. Tatu, mtu mmoja kutoka sehemu moja huko anaitwa Kilwa, anaitwa Twamidu Noriega. Blaza, tunapiga mechi ya mwisho hiyo. Tushatoka kutefunwa 2-1, 2-0 na FC Ndovu ya Arusha. Viongozi kama kumbukumbu itakaa vizuri, kuna Mtema na Juma Salum. Watu wanamwambia timu inakwenda kutemka daraja. Kipindi hiko kuna timu hizi nakwambia ni waandishi wa habari, sikilizeni historia, tutafuteni tukupeni vyombo hivi. Simba wakati huo ina wanachama 250 tu Tanzania mzima. Namkumbuka mzee wangu leo Salum Faya alikuwepo. Migogoro haijengi wana Simba. Migogoro inabomoa. Na tukiendelea kuishi ambalo hili tunaoishi, ngoma wanapiga Wandengereko, wanacheza Wazaramo, tunafeli. Hii ngoma inapigwa na Wandengereko, lakini Wazaramo tumeingia, tunafanyaje? Tunacheza. Wandengereko wanapiga ngoma kinyantindili, si ndio? Wanajifungia ndani alafu wanaangalia wa nje wanachezaje. Kaka, nimekufurahisha mtu wa nyumbani nini? Brother, dakika ya 20. Abedi Mziba Tekelo, huyu kiongozi wakati anacheza Yanga. Yanga golini anacheza mtu mmoja anaitwa Saukambi, mbili John Bosco, Fred Siminzilo Baba Isaya. Hapa kati kuna mtu mmoja anaitwa Isa Asumani Mgaya, huku kuna Asumani Abdalla China. Yanga iko vizuri nao. Hapa Kizota bado bwana mdogo, hapa anakwenda Abasi Mziba Tekelo. Simba inataka kutemka daraja. Mwisho yote ngome imekusha 2-1, Simba hataki kutemka daraja. Sikutaka kuizungumza historia, lakini nimezungumza kwa sababu nawaambia wana Simba migogoro, mwisho wa migogoro ni nini katika hivi vilabu. Kwa mara nyingine niwashukuru tena waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri mlifanya, na naamini mmekuwa watu muhimu sana kwenye timu yetu, mmekuwa watu muhimu sana kwenye michezo muda mwingi. Mungu atakuwa shahidi, wanaombea sana dua waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Najua mna kazi ngumu. Leo naongea na hapa niko mbele ya maiki zenu, si ndio? Na mimi iko siku nakusemeni mjue. Nenda kuangalia, huyu jamaa kaandikaje, kaandika vibaya, huyu jamaa naye huyu ndio wale wale nini? Lakini ndio kazi yenu, mkubali yote. Mkubali kusifiwa na mkubali kulaumiwa. Kwa sababu kazi yenu ni taaluma ambayo inajenga kwa muda mchache na inabomoa kwa muda mchache. Lakini mupo katika michezo kwa ajili ya kujenga, sio nini? Kubomoa. Mnapenda kuliona taifa la mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye michezo inakaa kwenye standard inayohitajika. Kuna muda mwingine nendeni mkawaeleze mashabiki wa hizi timu kazi za viongozi kwenye timu ni nini, na kazi za wachezaji kwenye timu ni nini, na kazi za mashabiki kwenye timu ni nini. Kubwa zaidi ya Simba, na hakuna mtu mkubwa zaidi ya nani? Ya Simba. Wamepita wachezaji wengi. Ukijiona kwamba wewe hauko tayari kuitumikia Simba, kaa pembezoni. Tunaumia. Niliwahi kuambia jana waandishi wa habari, mmoja alicheka alisema kumtendea haki mwanao. Mechi ile inakwisha, tushachukua 5. Kwanza nilikaa Taifa pale. Nikafikiria, nikaona nyumbani narudi vipi? Nikasema lazima nirudi tu nyumbani kwa sababu nyumbani kuna bati ndio wapi? Ndio nyumbani. Nilipofika nyumbani baada ya maumivu ya goli 5, nikakutana na maumivu mengine. Haya mimi naamini kwangu ndio alikuwa machungu kuliko goli 5 ambazo Yanga waliotufunga. Mtoto wangu anaitwa Faris, mdogo hivi ana miaka 4.5. Hata shule ya msingi hajafanyaje? Hajaanza. Lakini Mungu kamjalia kidogo, anazungumza kama nilivyozungumza babake. Kwa sababu Waswahili wanasema familia kuna mambo watu wafanyaje? Wanalisiana. Nilivyorudi akaniangalia akaona huyu mzee kashavurugwa. Anambia baba, nasemaje mwanangu? Mimi Simba nahama. Nikamwambia kwa sababu gani unahama? Akanambia mimi kufungwa goli 5 na Yanga nimechoka. Nikamwambia kweli goli 5 mwanangu zinauma, lakini unapokuja kwenye mpira kuna matokeo matatu. Wewe mdogo nisikize babako nilivyokuambia. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuruhu. Moja tukio lilotokea ni tukio la mchezo ambao dakika 90 ukicheza vibaya unakwenda kuhukumiwa. Hata niuliza swali, baba shida nini?
Nikamwambia shida spirit ya wachezaji imepungua. Kuna baadhi ya wachezaji hawajitoi kwa namna ambavyo inavyotakiwa kujitoa. Inafika mahala wao wachezaji wanakwenda kutengeneza mfumo ya viongozi na mashabiki wagawanyike. Management, nimesema awali, kuna pati yao wanatakiwa wacheze, wafanye usajili, walipe mishahara, facility zote. Wachezaji wa Simba wanapata wapati. Waandishi mshasikia malalamiko. Hawa wachezaji hawaendi kukamilisha majukumu yao kwa dakika 90. Na niliwahi kuwaambia baadhi ya wachezaji marafiki zangu niliwafuata DM, iko siku nitasema la moyoni. Wachezaji wa Simba mnatuangusha baadhi yenu. Kama kweli kuna shida kwa management, semeni tukusaidieni. Tuna uwezo wa kuambia hawa. Lakini wewe unajiita mzee kwenye Simba. Tunakubaliana wewe mzee. Mzee gani unaonekana katika kipindi cha matatizo? Wewe unasubiri ifungwe Simba unaita waandishi wa habari uko mbele. Jamani, tumtaki. It's not fair. Tuondoe interest za mambo ya uchaguzi. Simba moja na viongozi walikuwa madarakani ndio viongozi wa Simba. Hii Simba, niwaambie wachezaji. Kuna mchezaji mmoja alipita Simba, alikuwa na uwezo mkubwa, anaitwa Mark Selengo, Mkenya huyo. Alipita akacheza Simba, Simba akafanyaje? Akaiacha. Hawa wachezaji ni waajiriwa wa Simba, na mwajiriwa muda wote anaweza kuvunja mkataba akaenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Simba ipo na itaendelea kufanyaje? Kuwepo. Lakini kuna muda lazima ukweli tuzungumze juu ya wachezaji. Wanatumiza brother. Jana wakati naangalia mpira tunafungwa goli, nilikaa na rafiki yangu mmoja akaniambia bwana mimi naondoka. Nikamuuliza kwa nini unaondoka? Akasema kwa Simba namna uchezaji hapa, labda kudra tu za Mungu, lakini hapa hamna kitu, mechi imeisha. Yaani wachezaji wa Simba sasa hivi una uwezo wa kuwatabiri dakika 20 tu ukajua hii mechi leo inafanyaje? Hatoki. Players, naamini salamu mtazipata. Mnakwenda kutuchanganyisha na uongozi wetu. Why? Kwa nini? Inaumiza brother. Inaumiza. Tunajitoa usiku na mchana kwa ajili ya Simba Sports. Chukua nafasi hii niombe sana wanachama wa Simba. Tuko huru ya kutoa mawazo, kila mmoja kuchangia katika Simba yake, lakini busara na hekima itumike kwa sababu tuko katika kipindi kigumu sana. Tujaribu kushauri mawazo ambayo yatakayejenga kurudisha Simba katika ubora wake. Kipindi hiki tusitumie kipindi cha kwenda kutengeneza migogoro zaidi. Moto unawaka, unabeba dumu la mafuta afu petroli unakwenda kumwagia, unakusudia nini? Kutengeneza, kubomoa? Guys, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana waandishi wa habari. Niko na ndugu yangu hapa Pasi Milionia. Mzee Simba sio kuku, Simba hanyatiwi. Lakini eti kama Simba kanyatiwa bado
Hapana, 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 bado.
Niwaambie tu mashabiki wa Simba. Kwa nini mara nyingi nasema niwaambie mashabiki wa Simba? Wao ndo watu wa kujenga, wao ndo